Wakati ule ulipokuja Simba kwenye tamasha, Hanscana alituahidi kwamba huu wimbo wa wauza mboga mboga huu lazima ujikute kwenye mikono yake. Ehe, Hanscana jamani, si mnamjua Hanscana, mambo yake mazito. Kwa hiyo jamani, Modo atajikuta akifanya kazi na Hanscana jamani. Modo oye! Haya, asanteni sana. Kwa hiyo hilo moja ukatukumbushie kwa Hanscana ili vijana hawa wajipange tayari kwa ajili ya mastepu na nini na location. Mambo mazito kabisa, asante sana. Hilo moja. La pili, vijana hawa wa Tulia Trust wamebuni safari hii kitu kipya kabisa cha kuanzisha kijiji cha Tulia Trust ambacho wasanii walipata nafasi ya kwenda huko kwa ajili ya kuwasikiliza zaidi majaji, kusikiliza ushauri wao namna ya kuja kushindana hapa vizuri zaidi baada ya kupita ule mchujo wa mwanzo kabisa. Sasa tunatamani tuwe bora zaidi kuliko tulivyofanya mwaka huu, na mwaka ule ulipokuja tulisema tutakuwa bora, na nadhani na wewe unaona namna ambavyo tunaendelea kuwa bora. Tunatamani Simba, hayo mashindano yanayokuja huko mbele, unajua kuna vipaji vinaishia njiani kwa sababu ya yale makosa wanayoyaona majaji hapa, lakini mtu anaweza kuwa na kipaji tu, stage imemshinda hiyo siku. Tunaomba huwa unatuma mwakilishi ili siku zote tatu wawepo hapa kwa ajili ya kutuangalia sisi tunaoshindana. Hayo ni ya nyongeza juu ya yale ambayo yamo humo kwenye risala. Kwa hiyo tunatamani tufanye kazi kwa karibu kabisa na WCB, na kwa kusema hivyo nitumie fursa hii kukushukuru sana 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 mgeni rasmi kwa namna ambavyo unaungana na sisi katika mambo yote ya burudani, lakini pia ya kuwasaidia wanambeya wenzangu, ya kutusaidia Watanzania kuweza kujipatia kipato. Ukiacha kwamba na wewe umekuwa mbunifu, umetoa ajira kubwa kabisa na nyingi kabisa katika WCB kwa ujumla, na hata wale ambao unacheza nao na nini wanafanya vizuri, lakini kule huenda kuna watu umri umesogea kidogo, vijana wa Mbeya tulionyesha vipaji hapa jamani. Hata mmoja tu akija kucheza kule nyuma sisi tutafurahi sana, yule ambaye atakuwa amekufurahisha zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hayo. Ni